Tuipeleke Simba hatua ya makundi. Ndio ujumbe ambao wanasimba walitufikishia kwamba viongozi, fanyeni mnavyofanya, Simba iende hatua ya makundi. Hatutoelewana hapa Tanzania kama Simba isipoenda hatua ya makundi. Na sisi tukawaahidi ya kwamba iwe iwavyo tunaipeleka Simba hatua ya makundi. Na leo tumeipeleka Simba hatua ya makundi. Na hii inakuwa ni mara ya sita Simba Sports Club kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na inakuwa ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki na ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara timu kushiriki group stage ya CAF Champions League mara nyingi zaidi, mara sita. Ni jambo la kujivunia. Tumefuzu kwa aina yake, tumefuzu kwa ugumu, tumefuzu kwa mbinde, unatoa utoi, unaachia uachii. Hatimaye tumeweza kuingia hatua ya makundi. Mpinzani ama wapinzani wanatofautiana mwaka hadi mwaka. Inawezekana wanaolalamika walitaka tufuzu kama ambavyo tulifuzu mwaka jana. Tulishinda Malawi, tukashinda Tanzania, tukashinda Angola, tukashinda Tanzania. Kwa hiyo kuna wengine pengine wamekariri kwamba Simba inapaswa kufuzu kwa namna hiyo, yaani unashinda, unashinda, unafuzu. Wanasahau ya kwamba wapinzani wanatofautiana siku hadi siku. Ni wale watu ambao wamekariri kila siku kula pilau. Kuna siku nyingine utakutana na ugali dagaa. Muhimu kushiba, unywe na maji mengi, maisha yaendelee. Simba imefuzu, ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na lazima tukiri wazi kwamba tumecheza na mpinzani mgumu kweli kweli. Na sisi kama Simba kusema kweli tunasikitika pakubwa, tumempoteza mpinzani mzuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Light Power Dynamo angefuzu kwenda hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika, angetoa ushindani mzuri kwenye ligi mabingwa Afrika. Ligi mabingwa Afrika ingenoga, ingedamsh na thamani ya mashindano yangeonekana. Bahati mbaya tu ni kwamba pamoja na ubora wake aliokuwa nao, lakini amekutana na mtimiza malengo mnyama Simba Sports Club. Tumempelekea moto, tumeingia hatua ya makundi, sasa tunasubiri kupangiwa nani twende tukamalizana naye kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo wale wote ambao wana masononeko, wana mahuzuniko, wana nani, wana nini, niwaambie tu kwamba malengo yametimia. Ukitaka kujua ya kwamba malengo yametimia, jiulize Azam FC iko wapi hivi sasa. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Simba Sports Club tumetimiza malengo yetu ya kuingia hatua ya makundi, na sisi mwendo wetu ni huu huu, mdogo mdogo, Simba mwenda pole, mdogo mdogo mpaka nusu fainali. Hivi hivi mechi kisha tumeshinda tuna furaha, tumeshinda tuna furaha group stage, tumeshinda tuna furaha robo finali, tumeshinda tuna furaha nusu fainali. Baada ya nusu fainali tunaanza kuitafuta fainali. Simba hii hii niliwaambia hakuna timu yoyote ambayo inaweza kaizuia Simba isicheze hatua ya makundi Afrika. Hatua ya makundi sisi yameshakuwa ni maisha yetu ya kawaida. Na kama kuna mtu alikuwa anafikiria eti Simba Sports Club haitakwenda hatua ya makundi, huyo ndo mtu mwehu kuliko watu wote Tanzania hii. Simba Sports Club hakuna wa kutuzuia tunapohitaji jambo letu. Power Dynamo alikuwa anarukaruka tu kama bisi, mwisho wa siku amekwiva, watu wamemtafuna.
Ahmed,
Ambacho kimetunyima ni idadi tu ya mashabiki. Tulitamani kufuzu kama huku tunafuzu mbele ya watu wetu wengi 60,000, lakini kutokana na aina ya uwanja tuliochezea hii leo wameingia watu dusko tu watu 7,000, lakini kwenye upande wa technical kila kitu kilikuwa sawa sawa.
Ahmed, mnaendelea kupanda chati katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya ndani ama ya kimataifa. Leo Simba ameingia katika hatua ya makundi. Pengine yale ambayo mmeyafanya hadi hivi sasa, mnashiriki michuano ya African Football League, mna malengo gani kama wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha ubora wa Simba unasimama na kuiwakilisha nchi kama nchi?
Nchi kwanza sisi tunaiwakilisha tu kila siku. Yani sisi nchi tunaiwakilishaga tu na tumeshazoea kuiwakilishaga hii nchi ya Tanzania, na inatutegemea sisi hii nchi na inatupenda vile vile kwa sababu tumeletea maendeleo makubwa.
Hii nchi ya Tanzania. Malengo yetu tukahangaike na Al Ahly, tukamtoe Al Ahly, tukimalizana na Al Ahly tuanze kuangalia mipango mingine, lakini kwenye Champions League tunasubiri makundi yapangwe, twende tuondoke hatua makundi, twende hatua za juu zaidi.
Mashabiki wamejitokeza kwa wingi, ukiangalia ukubwa wa kiwanja cha Azam Complex, lakini wengi wao wametoka hapo wakiwa furaha sio kubwa sana kile ambacho wamekiona kwa dakika 90. Walaozungumza nao wale ambao wamekuja hapa kusupport kile ambacho Simba amekifanya na amefanikiwa kwenda hatua ya makundi.
Huwezi kumridhisha kila mtu, lakini unachoweza kufanya ukampa mtu anachokihitaji. Mtu anachokihitaji ni hatua ya makundi. Yaani hivi sasa CAF wala hawaangalii sijui alifuzu vipi, huyu sijui alifuzu nini. Wanachoangalia okay, mnyama kafuzu okay, mwanzake nani Al Ahly kafuzu okay, Wydad okay kafuzu okay, basi wamemaliza hivyo.
Sasa
Amefuzu vipi? Alifuzu jana, alifuzu kesho kutwa, wala waangalii hiyo. Amefuzu mnyama tena CAF anafurahi. Ah, mnyama kafuzu, mtu wetu huyu. Anapiga makofi, safari inaendelea.
lakini sasa mashabiki wanaonekana kama wanavunjika moyo kutokana na performance ya timu, wanaona kama vile hata hiyo nusu fainali kufika ni ngumu, na mechi inayokuja wanacheza na Al Ahly.
Na mimi nimesema yani wataendelea kusononeka mpaka tunafika nusu fainali. Sisi tunatimiza malengo. Mwaka huu kumbukeni, Simba tumepoteza makombe misimu miwili. Kwa hiyo hatuna muda tena wa kulemba. Hata ukiangalia aina ya wachezaji ambao tumewasajili safari hii ni watu kazi, ni watu ambao wanakwenda kukupa kile ambacho benchi la ufundi linahitaji katika mechi husika, ili kwanza tuweze kurejesha mataji ambayo tumeyapoteza. Baada hapo tutaanza, tukishapata ile confidence yetu, tutaanza sasa kutengeneza timu ambayo itakuwa inamfurahisha mtu, kwa kila mtu akaondoka uwanjani anafurahi. Lakini kwa sasa watupe muda tuwarejeshee mataji ambayo yamepotea.
Ahmed, kuna kauli nyingi za wadau ama watu ambao wanapenda soka wanasema kwamba mwalimu Robertinho kuna muda anakosa plan B, lakini leo kama ameprove wrong hivi, kipindi cha pili amefanya mabadiliko ambayo kwa upande mwingine ameweza kuleta matunda na kuweza kupata sare katika kipindi cha pili.
Maoni ya watu huwezi kujibu yote ukayamaliza. Na nchi na watu wengi, karibia watu milioni 60 eh?
Ndio.
Milioni 60 eh? Mtu people na watu wote hao wana uwezo wa kuongea. Sasa huwezi kujibu kila mtu na maoni yake. Kwa hiyo kuna mwingine Robertinho, twende tuipeleke Simba hatua ya makundi. Ndio ujumbe ambao wanasimba walitufikishia kwamba viongozi, fanyeni mnavyofanya, Simba iende hatua ya makundi. Hatutoelewana hapa Tanzania kama Simba isipoenda hatua ya makundi. Na sisi tukawaahidi ya kwamba iwe iwavyo tunaipeleka Simba hatua ya makundi, na leo tumeipeleka Simba hatua ya makundi, na hii inakuwa ni mara ya sita Simba Sports Club kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na inakuwa ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki.